Kuna hadithi ya mtu mmoja ambaye naogopa kumtaja jina kwa sababu katika mji wetu wa Igunga anaweza kuwepo mtu anaitwa jina hilo na mkafikiri mimi namsema yeye. Basi naomba nimuite huyu mtu cha kukupendeza. Basi huyu mtu mmoja aliyeitwa kwa jina hilo la cha kukupendeza alionekana mtu mwenye mafanikio makubwa sana katika shughuli zake za kibiashara katika mji mkubwa, katika mazingira ya Tanzania, labda Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, miji ya wenzetu huko, labda Paris Ufaransa, Mumbai huko India, London Uingereza na miji mikubwa. Huyu mtu alifanikiwa sana katika biashara kubwa na ya mambo makubwa. Huko ndiko alikokuwa anaishi katika mji mkubwa. Basi alianza maisha yake lakini katika hali duni kabisa, na baadaye alihesabika kati ya watu wenye mafanikio makubwa. Lakini mafanikio ya namna gani? Tuweke funga na fungua sehemu. Lakini basi alifariki ghafla bila watu kutarajia. Hakuna ajuaye siku wala saa. Alifariki akiwa na umri wa miaka 49 tu. Nadhani wapo watu wenye miaka 49, 48, 50, 60, hata 20, 10, hata moja. Kuna watu wadogo nimeona wamebeba mgongoni. Lakini alikuwa amejenga nyumba kubwa sana na ya kifahari, karibu ilihesabika na kuonekana kama ikulu ya mahali pale. Hakukuwa na nyumba nyingine nzuri kama ile katika mazingira yale. Alikuwa maarufu na alifahamika sana kwa sababu ya uwezo wake wa kifedha na mali na jinsi alivyozitumia mali zake. Kwa kweli yeye fedha na mali halikuwa tatizo, ila namna ya kuzitumia. Hebu fikiria mtu wa namna hiyo. Na watu walimstaajabia kwa sababu ya utajiri wake, na alifahamika na alipewa heshima na sifa kwa ajili ya utajiri wake. Sasa wakati wa mazishi, kama kawaida, na sisi wakati wa mazishi, ndugu yetu anapoondoka, anapoachana nasi na kwenda katika ulimwengu wa maisha baada ya kifo, watu wengi tutakuja kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, na kuja na lambilambi zetu na maneno mazuri ya pole. Basi kwa hiyo wakati huo wa mazishi walifika rafiki zake wengi, na kila mmoja alimueleza kwa namna yake. Alimueleza kwa namna ya pekee kutokana na wingi wa fedha aliyokuwa nao na mali zake, jinsi alivyoonekana mtu wa ufanisi katika maisha haya. Lakini mwishoni alitokea mtu mmoja aliyesimama akiwa kwa unyonge kabisa, anatetemeka mikono, anatetemeka miguu, na sauti yake ya upole inakwaruza kwaruza. Aliuliza swali moja ambalo lilichoma mioyo ya watu wengi. Alisema hivi kwamba kuna mtu yoyote anaweza kusema juu ya utajiri wake mtu huyu mbele za Mungu? Baada ya kusema hayo yote, utajiri wake katika maisha ya hapa duniani, kuna mtu anaweza kueleza juu ya utajiri wake mbele za Mungu? Au je, yupo yoyote anayeweza kushuhudia chochote ambacho marehemu aliwahi kumshirikisha juu ya imani au mahusiano yake na Mungu? Mmesikia katika somo la Injili kwamba utajiri wa mtu haupo katika mali na vitu anavyovimiliki. Wote walikaa kimya, na ukimya ule uliojitokeza katika swali hilo ulikuwa ni ushahidi wa kimazingira kwamba hata kama ndugu yetu mpendwa sana cha kukupendeza alifanya makubwa katika maisha ya hapa duniani, lakini hakufanya lolote la maana kwa ajili ya kuokoa roho yake. Ndugu zangu, huu ndio msingi wa tafakari yetu ya leo, kwamba mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo, au na moyo wako utakapokuwa. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 6 au aya ya 21. Mathayo sura ya 6 aya ya 21. Au Itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 36 hadi ya 37. Labda naweza kuuliza swali linalofanana na hayo kwenu, kwamba hata kama mtu kati yetu una bima ya afya, bima ya magari au bima ya aina yoyote, je, una uhakika inaweza kukufanya wewe usife? Maana unajua ukifa unakwenda wapi.